Za wakati kama huu, mpenzi mtazamaji, karibu tujifunze mziki wa nadharia na vitendo. Karibu katika darasa la mziki na Etheline.
Habari, ili niweze kuongea na wewe, naomba nivue kwa sababu kutokana na hili janga ambalo limeikumba dunia, hata huku kwetu pia limefika, kwa hiyo inatulazimu kuvaa hii. Sasa kwa sababu naongea na wewe sio kwa njia ya hana kwa hana, basi nitavua ili uweze kunielewa na kunisikia vizuri. Naitwa Etheline. Naitwa Etheline K White. Sasa hivi nimeolewa, naitwa Etheline Marco Matias Mangara. Sawa? Unaweza ukanipata katika channel yangu hii inaitwa EthelinePlatinum Entertainment, na tumefocus zaidi kwenye kufundisha. Elimu ni muhimu, na hivi sasa hivi kutokana na hili janga la corona inatulazimu kutoa elimu kwa njia ya mtandao. Basi kwa wale ambao wananifuatilia watakuwa wananufaika zaidi na masomo haya. So karibu. Kabla sijaanza, naomba ni kazi na dawa. Nyuma yangu pale yupo kameramani mzuri zaidi kuliko wote, anaitwa Marco. Anaitwa Marco Matias. So namshukuru pia. Haya, siku ya leo kuna vitu vichache ambavyo nilikuwa nataka niwafundishe. Nataka niwafundishe kuhusu, unajua mimi ni mwalimu, kwa hiyo nimeandika notes pia. Kuna vitu nimeviandika baadhi. Kwa hiyo nataka niwafundishe jinsi ya kupiga nyimbo kadhaa. Unaweza ukapiga nyimbo nyingi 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 zaidi ya 10. Okay, sasa leo tunakwenda kuangalia key C. Key C imefanywa na key tatu. C, F na G. Sawa? Kwa hiyo tunaenda kuangalia kodi. Tunakwenda kuangalia kodi C, ambapo kodi hiyo C imefanywa na key tatu. Imefanywa na key tatu, yani mpaka kuja kupata hii C. Ili nyimbo iweze kuliani, kupata ile nyimbo yenyewe ambayo tunataka tuipige hapa sasa hivi, itakuwa imefanywa na kodi hizo tatu. Kodi ya kwanza itakuwa ni C yenyewe. Sawa? Alafu pia kutakuwa kuna F kwenye hiyo nyimbo, alafu pia kutakuwa kuna G. Kumbuka hivyo basi, tutapiga nyimbo nyingi, lakini kwa pati hii, kwa part 1 tutapiga nyimbo kama tatu ambazo zitakuwa zimefanywa tu na kodi hii C. Tutachukua tu kodi tatu, C, sawa, hii hapa, F na G. Unapata nyimbo nzuri kabisa. Sasa leo tutaenda kuangalia nyimbo ya kwanza. Tutakwenda kuangalia nyimbo moja ya John Lisu ya Utukufu na Heshima. Hem, tuangalie. Wewe utakuwa unaimba japo na mimi nitakuwa naimba. Tuanze. Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Umeona? Sijaenda mbio, nimekuonyesha tu kwamba kwenye hii utukufu na heshima tumeenda kwenye C, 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 F, C. Umeona? Kwa hiyo sasa na kuonyesha sasa hiyo utukufu inaanza. Tunaanza kwa hivi. Utukufu sio utukufu na heshima G, yote ni vyako wewe, C, wastahili.
G wastahili, umerudi kwenye C. Kwa hiyo ina maana ile utukufu tumeipiga na kodi hizi tatu. Yaani hatujaenda sijui wapi wapi, hakuna ujanja mwingine ambao tumefanya kwenye hii nyimbo ya utukufu na heshima. Yaani tuko hapo hapo. Ni utukufu na heshima vyote ni vyako wewe. Tumerudi kwenye C. Wastahili, tumeenda kwenye G. Wastahili, tumerudi kwenye C. Tumemaliza nyimbo. Una relax. Hakuna kitu kizuri kama ukiwa unapiga nyimbo kwenye kodi tatu. Wale wanaopiga gitaa kama hivi au lolote wanaelewa. Ukipiga kodi tatu una enjoy kwa sababu unajua kabisa mtiririko ni mrahisi. Kwa hiyo unaanza tu utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili, wastahili. Okay. Na kwa leo tumeishia hapo kwa hayo machache ambayo tumejifunza. Basi natumaini utaendelea kufanya mazoezi, na nikutake basi yangu nikuombe kwamba usiache kufuatilia vipindi hivi vizuri vya kujifunza mziki. Pia kama unavyoona hapa, unaweza ukafuatilia kupitia chaneli yetu hii ya Etheline Platinum Entertainment, ukamwalika alika watu wengi zaidi waweze kujifunza. Lakini pia nikujuze kwamba bado tuna walimu wengi wanaendelea kufundisha ndani ya Etheline Platinum Entertainment. Basi nikutakia siku njema, lakini pia usisahau kwamba unatakiwa kukaa ndani. Utakuwa kukaa ndani. Huu ugonjwa sio mchezo, lakini pia chukua tahadhari. Mimi niko ndani lakini nina hii. Kwa hiyo ukishamaliza kufanya nili, ukiwa unataka kwenda sehemu yoyote, ukipanda daladala, chochote utakachokuwa unakifanya.